Najua kuna zawadi maalum ya jimbo la Lindi. Hii zawadi imehusisha watu wazito wengi wenye utumishi katika nchi yetu, lakini wao ni wana familia ya hapa Lindi. Wako mawaziri, yuko mama yetu Salma Kikwete, yuko mgeni wetu rasmi. Yaani watu ni wengi wakubwa, yaani ni wakubwa, lakini mimi namchagua moja aliyesomeshwa na kanisa kuanzia form 1 mpaka form 6, alafu akaenda kutumikia serikalini. Ninamuomba kwa heshima na taadhima, atakapokuja kumwinua baba askofu mstaafu Ngonyani kukabidhi zawadi ya jimbo, najua ameunganisha nchi nzima. Sisi tulikuja hapa na mtu wa protocol wetu Padri Likoko mwishoni mwa mwezi wa 4, ikiwa imebaki miezi miwili ya sherehe, tulikuta hali si nzuri, lakini baba askofu kwa sababu anajua mfumo wa kanisa na anapendwa na Wanalindi, akasema tumejipanga. Tulishangaa baada ya mwezi moja akasema waambie maaskofu wawe na amani, Wanalindi wameshamaliza kazi kila kitu. Mheshimiwa, katika kamati hii iliongozwa na watu 24. Mgeni rasmi unaifahamu hii kamati, pamoja na kwamba ulikuwa uzuri vikao, ila familia yako ilitusaidia pia. Niwatambue watu hawa: Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, huyu ni katika kamati ni wa kwanza. Alafu yuko Mheshimiwa Waziri Nape Moses Nnauye, Waziri wa Habari Mawasiliano. Hawa wote ni Wanalindi na wana ukanda wa Songea, mkoa wa Ruvuma tunawita, Mtwara na Lindi na marafiki zao. Yuko Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro Dokta, yuko Waziri Mbunge Japhet Hasunga, yupo. Naomba mnyamaze, mnyamaze, zawadi baki hapo hapo, msishangilie zawadi, tuwashangilie kwanza walioileta zawadi. Tunaomba tukae kimya tusikilize jamani, kuna kesho tena mtabarikiwa, alafu mtakosa zawadi. Waheshimiwa wabunge wa mikoa ya Lindi na Mtwara, wengine wameomba wasitajwe. Yuko mbunge wa Kibaha naye aliungana nao Sylvester Koka, mkurugenzi wa Utegi Technical Enterprise Bwana Otieno, yuko mkurugenzi wa Petra Construction Company Engineer Basem Hada, mkurugenzi wa Gaming Board ya Tanzania James Mbwale, kamishna wa benki wa bima ya mamlaka usimamizi wa bima Abdalla Sakware. Baba Askofu una baraka, yani umeunganisha madhehebu yote. Yupo mkuu wa shirika la bima taifa Elirehema, yupo mkurugenzi mkuu wa TANAPA William Mwakilema, mkurugenzi wa Tanzania International Marathon Bwana Fazael na wenzake Ali Huseni na Mwakifamba. Yuko mkurugenzi mkuu wa kampuni inaitwa Hapa Zone Trading Bwana David Bulengo. Yuko mkurugenzi mkuu Tinami Entertainment Limited Company Bwana Costa Jinakopoulos. Yupo mtendaji mkuu wa TANROADS Engineer Rogatus Mwatibila. Yuko mkurugenzi mkuu wa Food Point Company Bwana Alex Mamsama. Mkurugenzi wa Weso Regional Product Bwana Kenneth Herman Weso.
Mkurugenzi mkuu Leopard Net Logistics Bwana Juma Ibs Rashid, mkurugenzi wa East Garden Tanzania Nicholas Mtashobwera. Na kamati hii kama tulivyosema ilikuwa ikiongozwa na Benard Membe, Bwana Paulo Maokola classmate wake form 1 mpaka form 6, mzee mstaafu, Bwana Sande Mnonzia, Bwana Beda Mwakipesile na Bwana Jerome Luanda. Na hao ndio watasemewa neno na Baba Bruno atainuliwa rasmi na Mheshimiwa Membe atakayekabidhi zawadi. Hatujajua ni zawadi gani. Hilo huenda ndio gari limembeba mzee Membe kuja hapa mbele. Msizani ni zawadi. Wote zawadi ni kitu kingine. Mheshimiwa Membe, waziri wetu wa zamani wa mambo ya nchi za nje Tanzania, naomba ufike hapa kuwakilisha jimbo la Lindi na wanakanda ya Kusini kwa kumwenzi askofu wetu mpya. Kwaya msindikizeni basi. Kwaya ya Lindi kawimbo. Kwaya ya Lindi hamna wimbo, tunawaambia Arusha waimbe sasa.
Tumsifu Yesu Kristu. Lindi oye! Mheshimiwa Mwashamu Baba Wolfgang John Peter, askofu wetu mpya Pisa, askofu wetu mpya wa jimbo la Lindi, wahashamu maaskofu wakuu, maaskofu wote mlioko hapa, mapadri, watawa, waumini wote kutoka kote mlikofika, na viongozi wa chama na serikali, nikimtambua rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu Mwanalindi ambaye naye alikuwa kwenye kamati yetu, na nitamuomba aje hapa niangaike naye. Kwa kifupi sana, kwanza nianze kumpongeza tena askofu mpya. Karibu Lindi, sisi ni kondoo zako na tupo tayari kuchungwa na wewe. La pili, niwakaribishe wanakamati walioko hapa na kuomba nikusimamishe Waziri Mkuu ufike, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye mfike, Dada Amida, Mama Salma Kikwete mfike, wabunge waje, Bwana Otieno Igogo uje, Beda Jerome Luanda, Beda Jerome Luanda yupo? Okay. Kuna Janet Mayanja, DC wa Hanang na mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Manyara, Mzee Pauli Maokola, karibu. Waheshimiwa wahashamu, maaskofu wakuu, Na mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi hii kuwatambulisha kwamba kamati mnayoiona ni kamati ya wanajimbo wa Lindi wote pamoja na wale wa Mtwara. Kwa kuwa wanakondoo tumeenea sehemu mbalimbali za mkoa wa Lindi na ukubwa wa mkoa wa Lindi, tumeamua kumpa mchungaji wetu nyenzo za kuwachungia kondoo zake. Na nyenzo hiyo itakayomwezesha kutuchunga na kuwatafuta wale waliopotea na kuwarudisha zizini ni gari maalum ambalo ningependa lije huku likipiga honi kumkaribisha askofu mpya na kumwezesha kwamba gari hili limelipiwa comprehensive insurance, limelipiwa kila kitu na halitaharibika.
Utamkabidhije? Unamuinua, unaenda kumkabidhi ufunguo na kuingia ndani.
Ni kweli, yes. Sogea, sogea kidogo, sogeni. Sogea, sogea, sogea. Naomba tusikilizane. Naomba. Mpilika na njoti, mpilika na njoti. Tulieni kwanza kidogo. Sasa sikilizeni, sikilizeni, Lindi oye. Kwa hiyo mimi nitamuinua baba askofu mpya, tuende kwenye gari lile, nikamkabidhi funguo, lakini hataendesha. Kiusalama hataruhusiwa kuliendesha hapa. Tukifika pale zitapigwa picha na mtaimba nyimbo vizuri, na mimi nitamkabidhi funguo kama wajumbe walivyonituma niifanye kazi hiyo. Kwa hiyo ningeomba sasa, ili gari thamani yake ni dola 85,000 sawa na shilingi za Tanzania 190 milioni ambazo wanalindi wote, wanakondoo, waumini wa madhehebu yote wametuchangia, pamoja na marafiki, wafanya biashara, watu wanaoipenda Lindi na watu wanaompenda askofu na wananchi kote kule kuanzia Mbulu teremka mpaka huku chini, wamelichangia gari hili kumwezesha mchungaji wetu atuchunge bila taabu yoyote.
Wakati wanaelekea kumkabidhi ufunguo, Baba Askofu Wolfgang Pisa na askofu mstaafu mtasimama karibu na Waziri Mkuu na Mheshimiwa Membe, wapiga picha wachukue picha, alafu mtakabidhiwa zawadi. Mheshimiwa Waziri Mkuu aende kwenye kiti chake kwa protocol. Makofi jamani, zawadi nzuri. Asante sana kamati kwa kucoordinate hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba na mawaziri, tunaomba mrudi kwenye viti vyenu. Wanakamati wengine mnaweza mkaenda kwenye zawadi, Waziri Mkuu tu yeye akakae. Askofu mstaafu anakabidhiwa ufunguo, anampa askofu wetu mpya ufunguo wa gari. Gari linafika mpaka Nachingwea, hata kama hamna lami linafika ili koti. Hawa watu wako nyuma pale. Aya, sogea mbele, ondokeni mbele, ondokea mbele ya gari. Ondoka mbele ya gari. Baba askofu, toka mbele ya gari.
Baba Askofu, ondoka mbele ya gari. Haya, mliosimama mbele mmesimama kwa riski zenu. Ameliwasha. Oh. Asante sana Baba Askofu. Asante sana. Basi tupishe dereva aondoe gari. Anaweza kaliacha hapo kwanza, tuwe tunaliona na wengine wanaweza katoa zaidi kwa mafuta na nini. Kuna zawadi zingine kutoka taasisi za kanisa alikuwa hazijaja. Wana nampa Alumni Association walipoona mwana alumni maarufu Benard Membe amefanya hivyo, wasema na si haturudi nyuma, tunaongezea. Karibuni kwa zawadi, bila kusema neno wanampa wengine. Tunaomba mlete. Alafu Juko alumni alipokuwa mkuu wa shirika kule, tunaomba mlete zawadi. Taasisi zingine za baraza walikuwa hawajafika, leteni zawadi. Sauti Mwanza,